Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Niko ma area za CBD na ni kama mvua imenipata on location, but nataka kuingia pale niongee na wasee niwaulize. The doctor strike has been ongoing na teachers pia wametishia to join in the strike kama their demands will not be met. Nataka niongee na wasee pale kwanza CBD waniambie, is striking the new way of kusikizwa na government, kwa sababu tunaona daktari wameweza kustrike, walimu wanatishia kustrike. Wanafunzi wako nyumbani waliweza kupostponiwa siku zao za kurudi shule. Walimu wana threaten kuingia strike na doctors. Unaona hali itakuwa gani?
Imetu affect sana juu unapata ulikuwa umejipanga kila kitu, tena sasa ndo mtoto tena ako kwa nyumba.
Nasikia vibaya, hata kama mimi si mzazi, nahurumia, hata kama ni wenye tunafanya nao kazi, vile maisha iko ngumu, na wahurumia sana.
Itakuwa mbaya sana, tutaumia sisi wazazi. Sasa kama daktari wamegoma, watu wamekufa wengi sana. Walimu wakigoma, watoto wataumia. Kwa hivyo sisi hatuna letu. Tuko na Mungu tu juu hatuna la kufanya.
Kwanza mimi sikuwa nimejipanga school fees yote, kwa sababu kama mvua imeharibu saa ya kazi ndio mvua inanyesha. Sasa sikuwa nimejipanga, hata vile iliposoni nikafurahi pia mvua inanyesha. Sasa hata wangeendaje shule? Afadhali hata wakiwa nyumbani, ndio station tuna vile iko wakiwa nyumbani.
Una feel is striking the only way ndio watu wasikizwe? Kwa sababu tunaona walimu wanataka kustrike wasikizwe, madaktari wamestrike ili wasikizwe. Yaani mtu akitaka kusikizwa lazima strike.
Pana, wanafaa watafute njia ingine wasolve hii solution, watafute solution bila kustrike juu ita affect watoto.
Kugoma, mgomo sasa si nilisikia wakisema sijui watasikizana. Lakini sijasikia kama wamesikizana ama hawajasikizana. Lakini wanafaa wasikizane ili watu wasikufe na watoto wasiumie. Juu tunaumia sisi sote. Unajua sisi hatuna nguvu. Sisi watu wadogo wa chini ndio tunaumia.